Naam, mmoja wakati wa Pitapita za kwangu niweze kujuza kwa kidocho tu tunapozidi pale kwa pamoja. Naam, na ile basi niruhusu nianzie katika eneo la inaitwa Giaki kule Meru. Giaki kule Meru kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo basi pasta wa kanisa moja la eneo hili, nakumbuka basi huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi hii. Naam, pasta mmoja katika eneo hili alizua kioja alipozima vyombo alivyokuwa akitumia DJ kwenye harusi akidai alikuwa akipotosha washirika. Naam, ilikuwa hivi. Inaarifiwa kuwa pasta huyo alikuwa ameagizwa kujipa shughuli baada ya kuunganisha harusi kanisani na kumpisha DJ, lakini akafululiza kwenye uwanja wa shule jirani ambapo basi kilele cha harusi kilikuwa kinaendelea, yani after ile reception, ingesema reception. Na mchungaji hakuamini, kwani alipata wafuasi wake wakiwa wamejiachilia huku wakinengwa viuno vilivyo. Na saa hizo ni nyimbo ambazo ni si za Kikristo, si nyimbo za, si gospel. Lakini Wakristo wale unapata mzee wa kanisa, upate yule mweka hazina ndio huyo ameenda chini kwa chini pale. Hey, pastor akaangalia, Jesus. Hii ni kupotosha. Hii ni kupotosha washirika. Sasa kila alifanya, alikasirika, akaenda akazima vyombo vya DJ. Wakamwambia, pastor, tulikwambia usikuje huku. Tulikwambia ukimaliza kuunganisha wewe jipe shughuli, lakini umekuja kwa nini? Akazima vyombo. Sasa mwende mdance tu nyimbo za kidunia huko kwa sababu pastor hayuko. Kwani pastor amekuwa ndio? Ai, wacha hizo. Anyway, yalifanyika wapi? Giaki kule Embu, ya kule Meru I mean. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Bureti kule Kericho. Bureti Kericho, mwanadada mmoja na mumewe walifokeana nje ya shule ya hapa, kila mmoja akimtaka mwenzake kumwachia jukumu la kugharimikia binti yao. Duru zinasema kwamba wawili hao waliishi kama mme na mke kwa muda wa miaka kadhaa kabla ya kutengana, na tangu hapo wamekuwa wakitofautiana kuhusu ulezi wa binti yao. Siku ya tukio walianika tofauti zao langoni mwa shule anakosomea walipokutana kisadfa. Yani hivyo tu, mmoja anamwambia mwenzake, we, umekuja hapa kufanya nini? Nilikwambia ukae mbali na msichana wangu. Mrembo alizusha kwa hamaki. Na mzee naye, kwani ulimzaa na nani? Kama umepata bwana mwingine basi niachie mtoto wangu nimlee. You can imagine. Wazazi wanatofautiana wakirushiana maneno tu hivi. Walimu wanasikia, watu wengine wanasikia, mtoto mwenyewe anasikia. Wazazi, si hata kama ni tofauti, mtofautianie huko. Mnapeleka mpaka shuleni. Huyo mtoto ataheshimiwa kweli na wenzake? Anyway, alifanyika wapi? Kule Kericho, eneo la Bureti. Na nikatoka kule basi nikasema wacha nivuke. Nikavuka mpaka eneo la Busia, inaitwa Busia, Alupe kule Busia. Busia, vijana wa kanisa moja eneo hili wamekashifu agizo la mchungaji wao kwamba wasiwe na wachumba kanisani. Hii ni baada ya pasta kudai alipokea malalamishi kwamba vijana wa kanisa lake walikuwa wameoza kimaadili. Yanadaiwa kwamba pasta aliwakashifu vijana hao kwa kubadilisha kanisa kuwa jingo la starehe badala ya ibada. Mwenda kanisani, yani mko pale badala ya kusikiza neno, mnaangaliana mkifinyana jicho. Ishindwe mfululizo. Kwa hivyo akasema hata mambo ya kuchumbiana kanisa hili staki. Kitaka kuchumbia chumbia mtu wa kando. Kweni hapa kama ndugu na dada. Ai, okay, ni eneo la Busia. Nimalizie eneo la basi la nikavuka, nikafly, nikachukua chopa moja, nikafly. Hiyo chopa ilikuwa 150,000 only. Okay, chopa nikahaya mpaka kule eneo la Kiembeni Mombasa. Kiembeni Mombasa, yasemekana kwamba kuna polo hapa nusura atandikwe na wazazi wake alipowaomba ruhusa ili basi akapata kuchepuka na mke wa kaka yake anayeishi ng'ambo. Yaani huyu mwanaume hana aibu. Anafika mahali anaambia wazazi wake, kwa sababu ndugu yangu ameishi ng'ambo sana na ni kama sijui kama atarudi ama hatarudi, sijui kama ameoa mke mwingine huko. Kwa hivyo niruhusuni tu nibadilishe huyu mke wake, maana alishalipa mahari kwao. Nibadilishe huyu mke wake awe mke wangu. You know, vijana wa siku hizi. Yaani kuna mpaka simu ya kutuma SMS. Nyakati za kitambo unajua kukuwa na simu na bado ndio huyu mke wa ndugu yako. Unajua kitambo watu walikuwa wanaheshimiana zaidi, lakini saa hii heshima kaenda wapi? Hai, tafakari zaidi. Ni katika Pitapita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Maadili yalienda wapi? Naam. Katika sehemu ya Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, nami VMM ukipenda Victor Mandala. Kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.